Alexander TV for professional update. Ebane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tutapiga story na mrembo kutoka pale mchini Marekani, namzungumzia African Queen Pamela kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online.
Yeah.
Ni mrembo fulani ambaye of course waga abadiliki, ni yule yule wa kutisha, mwenye sauti kali ya kutoa nyoka pangoni.
Mm.
Inakuwaje mama la mama?
Oh yeah. Fresh mambo.
Fresh, labda za kwako.
Nzuri, long time.
Long time kabisa, mishe imekaaje?
Tunamshukuru Allah.
Oh yeah. Pamela anakuwa ni yule yule wa kupendeza sana. Kwa nini?
Got you. Yani ndo vitu zangu, siwezi kukaa bila kupendeza. Napenda sana kupendeza. Yeah, napenda sana kushine. Basi.
Kwa sababu walio wengi wanazungumza labda usanii nini na nini, lakini Pamela tunaona kwa sababu watu walikuwa wanazungumza kwamba mtu anapoenda Marekani lazima maisha yanayumba kidogo, lakini kwako unakuwa ni yule yule wa kutisha yani.
Mm. Mm. Maisha ya ugeni huwa yapo but ya kuniboa zaidi kwa sababu mimi nilikuwa watu wangu wengi walikuwa wako hapa. So yani kilikuwa tu ni kitu cha kuendeleza. Kwangu haikuwa changamoto aina yoyote. Yeah.
Okay. Kwa wewe unakuwa ni yule yule, management kila kitu kiko fiti.
No, sina management. Nipo tu mimi kama mimi ya sina management.
Kwa sababu before tulikuwa tunakuona unafanya biashara zako zile za mafuta nini, serum na kadhalika, au ndo ambazo zinakuweka mjini mpaka sasa hivi?
Yeah. Mm-hmm. Yeah, mi ni muuza vipodozi. Kwa hiyo kama mimi ni muuza vipodozi, siwezi kusema ndo sina hela kivile. Hizo hela za kula za kufanya vitu vingine naweza kuvihandle. So ni kawaida tu.
Okay.
Mm-hmm.
Umependeza sana.
Thank you.
Oh yeah.
Naona haya.
Oh yeah, unaona haya.
Yeah.
Ebane, kama kawa hapa na Alexander TV Online tunapiga story na Pamela moja kwa moja kutoka mchini Marekani. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi.
Yeah.
Leo kuna mambo mengi ya msingi ambayo tutakwenda kuishi na Pamela kwa siku ya leo.
Mm.
Kwanza tuanzie kwa kuzungumzia kazi yako mpya ambayo inaitwa Nobody, au sio?
Mm. Yeah, sure.
Mimi nataka kidogo nizungumzie ile kazi, idea ilitokana na nini? Maana ni kama vile inasifu yule ambaye uko naye, hakuna kama yeye, vitu vya namna hiyo.
Afu that time hiyo ngoma naifanyia kazi. Unajua hiyo ngoma nimeirekodi miaka 2 nyuma.
Kwa sababu nimesikia pia kuna logo za Midoshi.
So ya leo? Ya sio ya leo wala wewe na Midoshi tena. Hey.
Mimi nimesikia kuna logo za Midoshi pale.
Okay, so I said but ile nimerekodi muda mrefu tu, ni ngoma yangu ilikuwa muda mrefu. So nikaona nisipoe na ni kitu changu, ngoja tu niachie.
Okay.
Ni ngoma ya muda mrefu nimerekodi I think miaka 2 au mwaka mmoja na half.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay, idea ile kazi ilitokana nini?
Mapenzi tu, mapenzi tu basi.
Mapenzi.
Mm-hmm.
Aha, wewe ni mtu ambaye unaishi kwenye mapenzi mazuri sana kiasi kwamba unakinai mapenzi au vipi?
No, mimi niko hivi, nikimpenda mtu namaanisha maex zangu wanajua na watakuwa wamelimisi hilo. Nikimpenda mtu ya nikimpenda mtu nampenda mazima, yani sina hizo chenga chenga wala nini.
Yeah, nafikiri wanalimisi sana.
So nikikupenda na kupenda kweli.
Okay.
Ndio nikisema over ni over, yani sirudigi nyuma.
Okay.
Na nikikurudia ujue nina sababu.
Una sababu?
Mm.
Oh. Ko ndo umesamea au vipi?
Yani ndo huwa iko hivyo, yani nikikurudia ujiulize maswali mara mbili mbili, kwani huyu mtu akanirudia akakubali kunirudia kirahisi?
Au mpige. Mchape fimbo kidogo, achangamke.
No, siwezi kumpa matukio. Kama ya ikitokea labda tumeachana sijaridhika, lazima tutarudiana afu ndo nikuache.
Yeah. Okay. Poa.
Mhm.
Pia nimeona unazungumzia mahusiano. Sasa hivi upo kwenye mahusiano au vipi? Mpaka uzungumzie, utoe ngoma ya mapenzi.
No comment.
No comment.
Yeah, I think niko kwenye mahusiano.
Yeah, mrembo hawezi akakosa Kijana mzuri.
Na mpenzi wangu ana wivu sana.
Ana wivu sana.
Yani basi tu. And baby, I love you, nakupenda.
Sawa sawa. Tukitoka kuzungumzia kazi yako kwanza, tukiendelea kidogo pale, yale mapokezi umeyaonaje wewe binafsi?
Mapokezi mimi kwangu yako vizuri. Sishtuki na kitu chochote kwa sababu najua huu ni mwanzo, but mimi ni mtu ambaye nafanyaga vitu niko serious sana, so najua mapokezi yatakuwa makubwa zaidi ya hapa.
Yeah.
Kazi yangu inayofuata mapokezi yatakuwa makubwa zaidi ya hapa kwa sababu nimeandaa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mapokezi yako half half, sio mbaya kwa upande wangu, naona iko poa.
Okay. Iko poa.
Nzuri, yeah.
Okay. Kwa upande wa Pamela pia amejipangaje kwa mziki wa Marekani? Kwa sababu watu wanazungumza kwamba mziki Marekani unakuwa na figiso figiso nyingi sana.
Ukiwa unafanya kitu chako usiangalie figisu za watu. Kwenye mambo ya mafanikio kuna positive na negative. So yeyote anaweza akaja akakusupport, mwingine anaweza akaja akakuumiza.
Yeah.
Yani ujali tu, I think focus kwenye dream yako basi.
Ndo kitu muhimu.
Achana na watu. Yeah.
Okay. Labda kwa upande wa management au kumudu mziki wa Marekani umejipangaje huko?
Mimi nitaumudu vizuri sana, nitaumudu fresh yani hata unibabaishi wala nini.
Pamela ana hela?
Sio mbaya. Watu wanaojua life yangu ambao nilikuwa naishi Afrika, sikuwa niko na live na low life, nilikuwa na maisha ya msichana mtoto wa mjini, so everything nilikuwa nacho.
Okay. Mtoto wa mjini mwenye hela zake.
Kwa hiyo masuala ya pesa ndio maana nilistop. Kwa hiyo miaka 2 nilistop kufanya kazi, nilikuwa natafuta pesa.
Oh yeah.
So hata kama tuseme let's say huku USA tuna use dollar, kule tulikuwa tuna use shilling, but siwezi kukosa hizo hela za kuingia location, kufanya nini nini, hizo vitu kidogo siwezi kuvikosa. But tu kitu ambacho ninachokitengeneza mimi, sitaki kutoa pesa pasina faida.
Okay. Wewe ni mfanyabiashara.
So kuna mikakati na kila kazi nitakuwa nipangilia kwa sababu sihitaji management for real, sihitaji sijui mtu anisimamie sijui nini, no, nitafanya mwenyewe.
Okay. Watu wanazungumza kuwa huku ubize unakuwa mwingi ule wa kazi kwenda company na kadhalika.
Muda ni kujipanga, muda ni kujipanga. Ukijipanga basi, ukipanga kwamba huu muda ni wa kazini, naenda company kufanya kazi, huu muda ni wa kufanya vitu zangu. Yeah, kwa sababu kuna weekend, sio kila siku utafanya kazi, unahitaji kupumzika, unahitaji kufanya vitu vingine. Yeah, ukijipa sometimes basi kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ebana, kama kawa hapa na Alexander TV Online tunapiga story na Pamela kutoka mchini Marekani, mrembo mkali mwenye sauti ya kutoa nyoka pangoni kama unavyomuona.
Yeah.
Kuna kazi yake mpya ambayo tulikuwa tunazungumzia inapatikana kwenye channel yake ya YouTube inaitwa Official Pamela kama sijakosea.
Yeah. Yes, I changed name. Yeah, nilibadilisha jina.
Yeah. Official Pamela. Unaweza ukatembelea YouTube utakuta kazi yake kali sana, official audio inaitwa Nobody, iko pale.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukatembelea pale ukasubscribe channel yake, lakini pia ukasupport katika kushare ile link yake ambayo iko pale.
Yes, sure.
So Pamela, tuzungumzie mziki wa Marekani, wewe binafsi unauonaje?
Game sasa hivi ndo imechangamka, nisiwe muongo.
Imechangamka?
Naona sasa hivi ya imechangamka changamka, yani ina chachu. Watu wameshaanza kujua kutrend, watu wameshaanza kujua kutengeneza kiki, watu wameshaanza kujua hizi entertainment zimeanza kuwa nyingi za kusupport.
Yeah.
Unaelewa, so media pia zimeanza kuwa nyingi. Before hivyo vitu vilikuwa ni hakuna. So right now, yeah, yani I think ni wakati sahihi.
Yeah.
Nimerudi kwenye muda unaostahiki.
Kwa hiyo unataka uwaonyeshe watu kazi zako sasa.
Yeah, nitafanya kwa ukubwa. Alexander, I think you know me. Nilikuwa niko Africa, nilikuwa nafanya vitu vizuri, najitahidi kwa level yangu.
Yeah, I know you.
But huku ni sehemu tumekuja kutafuta maisha na pesa ipo nje nje. Ukijituma, ukifanya kazi utapata pesa na uta invest kwa vitu vyako unavyovipenda. So ni akili tu.
Okay.
Ukitumia akili kila kitu kinakaa sawa.
Okay. Poa.
Yeah.
Tuzungumzie kidogo kazi ambayo tumefanikiwa kukuona. Kuna kazi mpya ambayo video ni takriban mwezi hivi kama sijakosea, ya Big Sadi pamoja na Fighter inaitwa Kiangara.
Yeah.
Kwa niliona pale kwenye ile official video ni wewe ulionekana kwenye video pale ukienjoy na Big Sadi. Ule mchongo uliupataje?
Kwa Kwanza Waswahili wanasema milima haikutani, wanadamu wanakutana.
Oh yeah.
Kipindi mimi Sadi hakunifuata moja kwa moja. Aristo ndo alini approach akaniambia, dada, kuna kazi unatakiwa ufanye, umsaidie Sadi nini. Nikamwambia no, hizo vitu nishachaga.
Stone Wiz au Ariston yupi?
Stone Wiz, yes, Stone Wiz, yeah, sure.
Stone Wiz, okay.
Nikamwambia mimi hizo vitu nimeshaachaga. Akasema no, msaidie, I know wewe ni mtu unaifahamika, so ukikaa pale tutatengeneza kitu kizuri.
Itapush.
Yeah, kitapush. Okay. Nikamwambia si mnanilipa fresh, nafanya kazi. Yeah, tukakubaliana and then nikamwambia mimi bado ni mgeni Marekani, sina muda mrefu.
Yeah.
So if kama atataka kufanya kazi na mimi kiasi changu ni fulani and then atanifuata kwenye state yetu ili tufanye kazi.
Oh yeah.
So that guy alifanya hivyo, akaja tukafanya kazi na kumaliza kazi ikaisha, ilikuwa nzuri na ikaenda. Yeah.
Yeah. Kwa upande wako kuna changamoto gani ambazo uliziishi pale location kwa upande wa Big Sadi?
Mimi huwaga sipitiagi changamoto kwenye location kwa sababu kitu kimoja, kazi ninayoifanya mimi naijua na na experience nayo.
Unaelewa, yeah.
Yeah, so hakuna changamoto yoyote. Yaani mimi naweza kukutana na mtu kaniita kwenye kazi yake, ni hata awe mpya, sijai kumuona wala nini, lakini ni yani tuko kikazi, tushazoeana, tushafanya kazi na kazi imeisha na mambo mengine yanaendelea. Alafu good news ni kwamba mimi na Sadi kumbe tunafahamiana toka utotoni huko, yani tulikuwa sasa ukubwani ndo hatujuani, yani tumekuja
Kwa mliishi sana huko utotoni huko mlifanya mengi.
ya nyuma huko, sio kama tulifanya mengi, yani tulikuwa tunafahamiana tu nyuma huko miaka hiyo ya 2000 na ngapi ngapi ya.
Ah, okay.
Sure.
Yeah, poa. Labda kwa upande wako kuna yule msanii mwingine ambaye anaishi pale Marekani akatamani Pamela aonekane kwenye video yake. Kwa haraka haraka anaweza akajiandaa kwa dala ngapi?
Mimi kitu kimoja, mimi siko kwa ajili ya kuwakomoa wasanii, mimi niko kwa ajili ya kusupport kwa sababu mimi pia ni msanii.
Okay. Kusupport, yeah.
Unaelewa? So akija inbox, yani mood yangu tu ya siku hiyo itakavyokuwa, yani hata nikisema nifanye free naweza, but yani ni mood tu nitakayoamka nayo siku hiyo nitafanya kazi nikijisikia kufanya ile kazi, lakini siwezi kufanya kazi ni kazi, yani kazi naisikia, najua hii kweli kazi naweza kufanya.
Okay. Okay. Hii ni kazi, sio kazi za kitoto kitoto.
Yeah, siwezi kufanya kazi tu rahisi rahisi, siwezi.
Okay. Labda kwa upande wa dala zikipungua sana inaweza ikawa dala ngapi ukimshushia kabisa?
Ikiwa kwenye ina depend, kuna collaboration alafu kuna video vixen, so sijui kwa engo ipo.
Okay. Tuzungumzie kidogo kwa upande wa video vixen tukiachana kidogo na collab.
I think 800 hiyo iko naweza kuna na hapo ndo mwisho wangu, huwa sishuki sipandi.
Dala 800 ili Pamela aonekane,
Yeah. Na iko yeah, ni pesa ndogo lakini mi kwangu naona hiyo ndo yani ndo bajeti yangu ya mi kufanyia kazi basi.
ndo ambayo inaweza ikaendana na thamani yako ya kwenye video.
Huwezi thamani yangu haiwezi ku mention na pesa.
Ya kwenye video.
No, na hapo nafanya tu ili mradi, yani sio thamani yangu. Mimi nina thamani nyingine bro.
Kusupport.
Yani hiyo nafanya fair tu ili mradi ya. Siwezi kulinganisha pesa na thamani yangu.
Okay. Poa. Katika ile video labda tuelewe kitu kimoja.
Yeah.
Tumeona imeenda sana mjini. Unafikiri kuwa uwepo wa Pamela umesapoti namna gani ili ile kazi iende mjini?
Yeah, actually mimi ni mtu ambaye nina mashabiki wengi, wasichana wengi wananifuatilia, wavulana wengi wananifuatilia. Iliweka chachu fulani, but nyimbo ni nzuri, ilianza kutrend before hata mimi sijafika USA.
Yeah.
Ilifanya vizuri before mimi sijafika hapa, so nyimbo ni nzuri, lakini ni mimi tu kuwa pale pia iliongeza ladha fulani. So unajua mimi ni msanii na ni video vixen, kwa hiyo na mimi pia nina mashabiki wangu. So watu walikuwa wakiona, Pamela ndio yuko pale ndani. Oh, okay, we can go, tunaweza tuone, yes.
Ngoja tucheki. Okay. Zile teki zile za kuenjoy sana na nini waga hazikuzingui zile?
Mimi nikiwa niko kwenye kazi ya mtu narudiaga hili swala kwamba si unaona, let's say vile tulikuwa na Sadi kwamba yeye ni main character, mimi ni video vixen. So kwa muda ule Sadi alikuwa ni mpenzi wangu.
Yeah.
Kwa hiyo pale nilikuwa nafanya kazi na mpenzi wangu kwa muda ule.
Oh yeah. Kwa muda ule.
Demu wake sija kasikia hapa mambo akawa mengi kwa muda ule.
Kwa hiyo Sadi alipewa vidakika vichache sana vya kuishi katika mahaba na wewe.
So yeah, sure. Si kazi, yani lazima mfanye vitu vinavyoendana na kweli. Hamwezi kuendelea kudanganya kila siku.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Tukiachana na ile kazi ya Big Sadi, labda tuzungumzie kwa upande wa kolabo pia. Ili msanii afanye kolabo na Pamela, anaweza akajiandaa kwa dala ngapi?
Waje tu, yani unajua ndo maana nakwambia vitu vya pesa hizo sometime waga ni mudi. Waje tu inbox tutaongea. Sina hata pesa nyingi au hela nyingi sana kiivo. Mtu anapokuja kukuapproach anajua amejipanga vipi, anaangalia na level yako, kwa sababu mimi sio tu mwanamke tu ili mradi tu kwa sababu naimba tu ndo naweza kufanya kitu tu, no.
Una brand.
Yeah. Nimeshajitengeneza tayari kwa kiwango, maana ukisema unajitengeneza sana watu tena watu hawachelewi kukuambia maneno ya kukuvunjisha tamaa.
Okay.
So
Wanazungumza sana watu.
wanaongea sana.
Okay. Sawa. Tuende kidogo katika upande wa, nimeona kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sababu kuna bimdada fulani ambaye alijitanguliza, alitokea kifua mbele akazungumza kwamba huo mchongo wa ngoma ya Big Sadi ulikuwa ni mchongo wangu, na kwa mtazamo wake anafikiri kwamba haukufiti kwenye ile video ya Big Sadi. Anaitwa Madonna Dangote. Sijui kwa upande wako ulipokeaje ile reaction ya Madonna?
Kwanza sitaki kumpa huyo binti kiki au sitaki kumpush push kwa sababu mi sijui kazi anaoifanya, sijui kazi yake kwa kweli.
Okay.
Mi naona tu kama mdangaji, kama mdangaji tu amekaa mtandaoni kukatika nyimbo za watu, that's it.
Haujui kazi yake?
Sijui vitu vingine kuhusiana na yeye. So nilikuwa nimelala, nilikuwa nimelala, nimeamka asubuhi. So ile nashika simu yangu naingia nakuta tag ya anavyosema kwamba yeye ndo alikuwa anatakiwa kufiti kwenye ile nyimbo.
Okay.
Sasa mimi hizo vitu mimi sikujua kama yeye ndo alikuwa ameapproachiwa, but niliambiwa kwamba kuna mdada alikuwa anatakiwa kufanya pale. So mdada mtoto, kwa sababu yeye anajiita yuko 17, so ni mtoto sana kwangu.
Ya, ni mtoto. Mtoto kwako, ya.
Ya, mimi na miaka 23, kwa hiyo mimi namshinda mbali, hata mdogo wangu amfikii. Kwa hiyo ni mtoto, so kuna mtoto fulani, katoto toto fulani kalikuwa anatakiwa ka shoot pale.
Kahusike pale.
Yes, sasa kwa hiyo sasa hiyo tag asubuhi naamka nakutana na oh shit, nikasema huyu naye nani? But nilikuwa na bad mood, sikuwa na mood nzuri, so nikaanza kujibizana naye, na hiyo ni one of mistake ambayo nimeifanya na sitamani irudie tena kwenye maisha yangu. Nilijisikia tu vibaya ile kibinadamu, nilikosa subra. Yeah, but hivyo tu, kwa sababu wewe unasema kwamba wewe ndo ulitakiwa kuwa pale, sasa ndo hauko pale, ulikataa pesa. Mimi nikachukua pesa nikapita nayo nikafanya kazi. Haya, wewe unaanza kujikatikisha hiyo nyimbo, ukakataa pesa, unaanza kujikatikisha bure, inahusu?
Okay. Ko unafikiri kwamba umejibizana na mtoto?
Yeah, so yeah, nimejibizana na katoto, katoto kadogo, yani kadogo sana, sikujua na ningejua hata nisingejibizana nako, I swear. Sijui hata kama kanajua kuoga, sidhani.
Hauzani.
Sijui hata kama kanajua kakimaliza kupika sheria ni kwenda kuoga, sidhani.
Aha. Kwa unafikiri kwamba anaweza akapika na akaishi hivyo hivyo?
Yeah, na asioge.
Asioge. Oho. Lakini unafikiri kwamba kumjibu ni kosa ambalo umelifanya?
Yeah, mistake. Nimefanya mistake. Unajua mimi ni mtu ambaye nina watu wengi wananiheshimu, nina marafiki wengi wa karibu, kwa sababu mimi marafiki zangu ninapoumizwa mimi tunaumia wote. So nilikosea kwa sababu niliwaumiza wengi, especially pia boyfriend wangu aliumia kwa sababu baby stop, huwezi kuendelea kufanya vitu kama hizi. So niliumiza watu ambao ninawapenda kisa mtu ambaye simfahamu. So nilikosea sana.
Okay.
Ya, na ni wakati mzuri kusema samahani kwa yeyote yule ambaye nilimuumiza, rafiki yangu, ndugu yangu, jamaa, kuona najibizana na katoto kadogo. I'm sorry, mimi ni mwanadamu, sijakamilika, nilikosa subra. Yeah. Kwa sababu kwanza, yani mtu ananihataki, hau unanihataki mimi sio niliyejileta kwenye kiangara, mimi niliitwa. Niliitwa kama wewe ulivyoitwa, nikapewa pesa, nikafanya kazi kama ilivyotakiwa.
Ukapewa pesa yako.
Yani watu wakawa wakijua, yani jamani, mkubali mkatae, mseme nilifix, sikufix kwenye kiangara, ndo kiangara ishatoka, ndo ngoma ishapita, ndo watu washaipenda na wanaonipenda wanaipenda, na nyie msioipenda kutwa mnashinda mnaiangalia.
Imeshakubalika mjini.
Wanadamu wabaya.
Wajiangalie sana. Yeah, lakini nimeona yule mdada kuna viposti posti fulani ambavyo vinasambaa vinalinganisha linganisha Pamela na yule mdada.
Nikimuita mdada kwako nakosea?
Ni mtoto yule, sio mdada, bado ni mtoto mdogo sana.
Na yule mtoto kwa mtazamo wa Pamela, Ukikutana vile viposti ambavyo vinalinganisha African Queen na Madonna Dangote, wewe ulionaje zile posti?
Mm. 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 Ililinganishwa one mistake ndio hiyo nilimjibu, kwa sababu nilimjibu ndio maana nililinganishwa naye. But yule ni mtoto. Hapa tunaongea tuko live, hatuna filter.
Okay.
WhatsApp hainaga filter, na yeye jana alikuwa live bila filter, ama aliweka filter kwenye hizo live zake.
Yeah.
So siwezi kulinganisha na ule mtoto mchafu bado, afu bado mchafu mchafu, ana uchafu uchafu, ana maupele upele usoni.
Upele upele yale.
Ndo bado yani yule ndo bado balee, yani ndo kanaanza kubalee, yani zile siku za mwezi zile ndo kanaanza kuziona, so ndo maana kako vile. Kwa sababu kweli nilikosa subira, ila nilikatikisa mpaka mtu kaingia live kwa sababu yangu, sio mchezo.
Okay.
Yani nilikafanya kachanganyikiwe. Mimi ni Mswahili, ndio maana hata lafudhi yangu na yake haiwezi kuwa sawa. Jamani, kona nasema hivi. Unajua wajewi tena hawa Warundi na sio Warundi wote jamani, yule Mrundi mmoja ndo namzungumzia. Warundi wengi ya. So hivyo nilimchachua sana, hakutegemea, alijua tu kwamba akinitikisa labda sitotikisika, sitomjibu, sitofanya nini.
Okay.
Kwa hiyo mpaka aliingia live ni kitu kilimchanganya, hakutegemea.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwa upande wako imekuchallenge vipi kuona Madonna akikuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii?
Nimegundua watu wanapenda umbea. Nimegundua watu wanapenda sana hizi mambo, ndio kitu
Yaani watu wanachangamka baada ya kuona vitu vya namna hiyo.
yeah. Watu wanachangamka. Hapo ujue jana yani watu wengi walinifollow, ni kitu ambacho sikutegemea. So niligundua watu wanapenda umbea. Pia niligundua kuna watu baadhi hawanipendi. Yeah, ndo challenge. Unajua ile mtu unajua huyu mtu hanipendi tu for no reason, hana sababu ya kunichukia, unajisikia vibaya. Hicho tu ndo kilichoniumiza kwamba oh, kumbe huyu naye hanipendi, afu labda maybe aliwahi kukuchekea nini.
Hao ndo wale wale.
Yeah. Kwa
Kwa sababu pia nimeona baada ya ninyi kujibizana ni kama vile watu wengi wamechangamka kwenda na unajibu comment tofauti tofauti na nini.
Yeah.
Sasa kitu kama kile kwako wewe kilikuumiza sana kuona watu wanakipokea kwa ukubwa?
No. No. Maneno maneno, kila mwanadamu unajua huu mdomo tumeumbiwa kuongea, eh? Kwa hiyo kila mtu anaongea anachofanya, na huku MB ni za bure, sio za bongo.
Yeah.
Ukishalipia hiyo 50 yako kwa mwezi utachati we mpaka uchoke. Kwa hiyo mtu anafanya kile kitu ambacho anachojisikia kukifanya. Haijaniathiri kisaikolojia wala haijanifanya kitu chochote. Sijajisikia yani, kitu tu nilichojisikia vibaya tu ni ile kwamba ni kwa nini nilijibu. Yani kuna kitu ni sikukitengeneza ambacho kiko sawa. Kwa nini nilimjibu yule? Ni mtoto bado mdogo sana, sio wa kujibizana mimi.
Okay. Kwa sababu nimeona pia kuna watu baadhi ambao walikuja, unajua katika kucomment kila mtu anakuja na lake, naijisikia anakuja anaponda na nini na nini.
Yeah.
Kuna watu ambao wamempongeza yule mdada. So kwa upande wako pia nilitaka labda nielewe, kwa sababu tunajua kwamba ile kazi ni takriban sasa hivi kama sijakosea ina mwezi kwenda juu. So mpaka yaje yatokee, mwezi umeshapita, kazi imetoka, watu wameenjoy, watu wanazidi kuburudika, mpaka ije itokee chelewa kiasi hicho. Wewe unafikiri kwa nini imetokea namna hiyo?
I don't know. Yani si, mpaka saizi nashindwa kuelewa kwa sababu hata mimi pia najiuliza hilo swali. Kazi ishapita kitambo huko. Siku nyingi imeisha, hata hela yenyewe sikumbuki hata nilifanyia nini.
Shapiga hela.
Alafu eti issue ndo inajitokeza.
Pamela.
I think mudi yake tu huyo mtoto iliamka hivyo. Labda aliona tu nimemiss, sijui alikuwa ananijua, I don't know, maybe akaona da Pamela leo, dadangu Pamela leo, acha nimtibue kidogo, ndo hivyo. Sasa alivyokuja kunitibua hakujua Pamela Mswahili, akajua Pamela mtu wa kawaida.
Okay. Aha.
Pamela naye siku hiyo kaamka vibaya, nimevurugwa mwenzangu, nakosaje kukunyoosha na kunyoosha mpaka unaingia live utake usitake.
Yule wa kupoa poa. Umemnyoosha.
Nimemtia adabu mpaka ameingia live, nimemtia adabu. Ina maana kile kitu kilimpen. So wewe umekataa pesa, alafu unanikejeli, alafu nyimbo unacheza bure, yani bila kitu chochote, alafu eti unasema mimi sijui, alafu eti ananitambia.
Okay. Anasapoti mziki.
Ya, unajua ukuta hata ni shabiki yangu, huwezi jua, ukuta ananielewa, ananielewa yani ananielewa ile mbaya, afu ndo ushabiki wake ya ndo aina ya ushabiki wake ilivyo, ukuta ananielewa.
Anaelewa Pamela. Okay. Lakini tukiachana na huko, labda tuzungumzie swala ambalo nimeliona pia watu wamejaribu jaribu kulizungumzia kwamba ile kazi nini na nini, walio wengi nimeona mpaka Big Sadi pia hakupendezwa na kitendo kile. Labda kauli yako moja ambayo unaweza ukampa Big Sadi ambaye ni muhusika wa kazi ile pale, unaweza ukamwambia nini?
Nampenda sana, tutafanya mambo makubwa, wala ile huyu aka katoto akawezi kuleta kitu chochote baina yetu mimi na yeye.
Oh, unampenda Big Sadi.
Kazi kubwa, shout out sana bro, kazi ni kubwa, imepokelewa kwa hata kama watu wanasema sio haina milioni views sijui nini, lakini ni kitu kinachopendwa.
Imekuheshimisha.
Wanakwambia mchezea kwao utunzwa, unaelewa?
Utunzwa.
So kitu kikubwa ya so hakuna chachu yote between mimi na Sadi.
Yeah. Okay.
Sisi ni marafiki wazuri.
Okay. Sawa. Labda ukipewa nafasi hivi umemfollow kwenye Instagram?
No.
Kwa nini?
Sijamfollow.
Kwa nini?
Kumfollow nani?
Madonna.
Hu Madonna anaitwa Wavi, simjui mimi Madonna, si Wavi, si nani.
Aha.
Sijamfollow. Kwa nini nimfollow? Siwezi kumfollow. Kwa nini nimfollow?
Hana makubwa.
Mimi nilikuwa simjui, unajua, nilikuwa simjui, yani sikujua kitu chochote kuhusiana na yule binti, sijai kumfuatilia, sijai kumjua, sijai kufanya kitu chochote. Mimi simfahamu, yeye ndo anayenifahamu, but mimi simjui kwa chochote, kwa lolote. Remind kwamba mimi niko hapa USA bado mgeni, so watu wengi mimi siwafahamu ambao labda ndo maarufu wa hapa, mimi sijui, lakini yeye kama ndo hivyo ananifahamu, mimi pia sijui. Sasa atawezaje kuja kuniattack bila reason? Ina maana ana kitu kilichomfanya kuja kuniattack.
Aha.
Labda alitaka hii attention kama hivi tunavyoenda tunapelekana tunafanya hivi hivyo tulivyokuwa tunachambana chambana hiyo jana, hiyo upuuzi wa jana, maybe ndo alikuwa
Kwa anatafuta kiki kwa Pamela,
hawezi kuipata. Mi ni mtu mwingine next level.
wewe ni level nyingine.
Mimi ni mtu mwingine kabisa, na sura yangu pana hii, lakini mimi ni mtu mwingine kabisa. Nina kibali cha ajabu sana, hatuwezi kuwa
Toto amejaa.
mimi na yeye hatuwezi kuwa kitu kimoja. Yeye mwenyewe anajua, anajitikisa tu.
Anajitikisa tikisa tu. Oho. Sawa sawa. Ebane, kama kawaida hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, story kibao na Pamela kwa siku ya leo kutoka mchini Marekani. Tulikuwa tunazungumzia kazi ambayo walifanikiwa kuiachia na Big Sadi pamoja na Fighter, inaitwa Kiangara. Pamela ameweza kuhusika kama Vixen na kuna bimdada fulani anaitwa Madonna alitokea labda kuja kwa ajili ya kutekenya tekenya hivi kusema kwamba yeye ndo alikuwa na fiti kwenye ile kazi na mchongo ulikuwa wa kwake. Kwa hiyo Pamela ni kama hajakaa vizuri kwenye ile kazi. Ni kitu ambacho Pamela alikuwa anakiweka sawa kwa time kama hii hapa.
Alexander TV for professional update.